Ladies and gentlemen, hii hapa ni ST Bongo TV kupitia Star Times channel namba 401 kwenye dish, lakini 161 kwenye antena. Mimi naitwa Nania Junior Magician Presenter. By the way, leo niko na Spiderman wa Bongo. Design kama siku tatu nne hivi, kuna clip ambayo ilikuwa ikisambaa sana mitandaoni. Jamaa fulani hivi kavaa nguo za Spider alafu yuko barabarani anacheza, lakini kwa bahati mbaya kuna kama pikipiki hivi nayo ilikuja kwa kuleta ile amsha amsha kumwangalia Spider kama zikagongana hivi. Sasa nikaona sio mbaya nimtafute Spider nipige naye story. Mambo vipi Spider?
Bwana mpoa.
Tuko vizuri?
Tuko fresh kabisa.
Bwana, kwanza nikupe hongera kwa ubunifu mzuri zaidi huu ambao umeufanya.
Aisee, asante sana, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwashukuru Tanzania pia. Yeah.
Nataka kujua ni kitu gani hasa ambacho wewe kiliweza kukusukuma hadi ukaamua kutafuta hizi nguo na kuanza kufanya hii activity ambayo umekuwa unaifanya.
Mimi ni content creator, ni comedian wa siku nyingi. Sifa kubwa ya mtu anayefanya kazi kama yangu, I mean content creator, ni kuwa mbunifu. Mimi naamini creativity ndio kitu ambacho kinamfanya mtu anayefanya sanaa azidi kufika mbali na kufanya kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo hii ni katika engo tu ya kuwa mbunifu na kuleta kitu kipya, kwa sababu nilikaa chini nikaangalia, kwa sababu nishafanya characters nyingi, nishafanya Carolina, msichana ambaye alikuwa anavaa magauni, nishafanya Mr. Masumbuko, jamaa ambaye kuanzia asubuhi mpaka usiku yeye anahangaika tu, nishafanya zile cover sijui Titanic ya Buza, Adam na Eva. Kwa hiyo huu tu ni mwendelezo wa creativity ambayo Jackie anao.
Kafanya content nyingi sana, lakini katika content zote, content ya Spider ndio content ambayo imeweza kumpeleka mjini. Umelipokeaje hili?
Kusema kweli mimi mwenyewe mpaka nimeshangaa kwa sababu sikutarajia. Yaani nilitarajia kwa ndio tutaenda mjini lakini sio kwa ukubwa huu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado siamini kama ndo tushaenda mjini hivyo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa kuniongoza kuja na huyu Spiderman wa Bongo, kwa sababu unajua yeye ndo anaweka huo ubunifu kichwani mwangu, na vile vile kuwashukuru Watanzania kwa kuipokea vizuri, kumpokea vizuri Spiderman wa Bongo.
Kuonekana kwa ukubwa wako leo asubuhi nimeweza kuona pia kuna mtu mwingine kutoka Nigeria ambaye naye pia anaigiza kama Spider ameweza kukupa ushauri. Ulipokutana na ile clip ya ule Spider Nigeria ulijisikiaje?
Kwanza niliamshwa na simu asubuhi kwamba oya kuna Spiderman wa Nigeria huko amekuongelea. Kwa hiyo nikaingia Instagram haraka haraka, unajua tena shauku. Bahati nzuri kuna page moja, kuna page nyingi sana zimepost, ila kuna page moja ilimtag. Ndo nikasema yule Spiderman wa Nigeria ameniambia kwamba kazi nzuri, amependa, niendelee kufanya zaidi. Vile vile amenishauri ni katika engo gani niboreshe ili tuzidi kufanya vitu vizuri sana. Kwa hiyo nikamtafuta, nikamtumia ujumbe inbox, nikamwambia brother, your fellow Spiderman huku, nimepata ujumbe wako na nashukuru sana na nitafanyia kazi. Bahati nzuri naye alikuwa online muda ule, kwa hiyo aliweza kunijibu kwa haraka, tukabadilishana mawazo mawili matatu, yote ni katika kujengana na kufanya kazi nzuri.
Nimeona hapa leo umekuja na bango ambalo limeandikwa Royal Tour Arusha, pongezi kwa mama. Kwa nini pongezi kwa mama? Japo tunafahamu kwa mama anaupiga mwingi mno.
Mimi ni msanii, ninafanya kazi zangu hapa Tanzania chini ya wizara husika, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Kwa hiyo alichokifanya mama ni kitu ambacho kinatugusa sisi wasanii moja kwa moja. Na mimi kama Bongo Spiderman, hiyo ni moja ya kazi ambayo ipo kwenye package yangu. Watu wafahamu kwamba Bongo Spiderman ana package kubwa sana tofauti na ile ya kuburudisha. Watu wameona tu ile clip moja wakaanza, mbona Spiderman anacheza tu na nini? Hawakujua kwamba ile ni package, ni part of package ndogo sana ambayo Spiderman anayo, kwa sababu huyu Spiderman anaburudisha kama vile anaelimisha, ana support jitihada za serikali yake kama hivi. Kwa hiyo nikaona mama kwa sababu ametupambania sisi wasanii kwanza, kwa sababu mimi naona hili swali linatugusa sana sisi wasanii zaidi kabla ya kufikia jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nikaona siwezi kukaa kimya, lazima mimi kama Bongo Spiderman nionyeshe support yangu kwa jitihada za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo mama niko pamoja naye na tunapambania Royal Tour mpaka mwisho.
Neno lako kwa Watanzania ni lipi haswa?
Kwanza tuipokee hii Royal Tour kwa sababu hii ni kwa ajili yetu. Mimi naamini kupitia hii Royal Tour wawekezaji wengi sana watakuja hapa nchini kwetu, kwa sababu tunajua hii, nikizungumzia wawekezaji nazungumzia wazungu. Unajua wazungu automatically tu wazungu wana hela. Kwa hiyo mimi najua hela nyingi sana zitakuja hapa Tanzania. Naombea kwamba Spiderman naye aanze kuzipata kwa sababu maisha ya Bongo ni magumu jamani.
Kwa hiyo mimi naamini fursa zitakuwa nyingi sana za ajira, soko la ajira litazidi kuwa kubwa. Kazi zetu pia sisi kama wasanii, waigizaji, kazi zetu sasa nadhani ndio muda sahihi ambao zitaweza kupenya mipaka Tanzania na kwenda nje, kwa sababu ilikuwa ngumu kidogo hapo mwanzoni, kwa sababu vitu kama hivi vilikuwa bado havijawekwa sawa, lakini kupitia hii naamini hii ni movement kubwa sana ambayo inafanyika katika tasnia ya sanaa nchini kwetu.
By the way, nilikuwa na Spiderman wa Bongo, nilikuwa naye hapa nikipiga na story leo kwa na ST Bongo. Kubwa tu zaidi ni kushukuru sana ambaye umekuwa ukiangalia ST Bongo kila siku. Kubwa tu zaidi, endelea kuangalia vipindi vingine ambavyo umekuja kupitia ST Bongo, lakini pia kumbuka Mr. Right Season 2 imeanza. Mimi naitwa Nania Junior, hii ni collab ya watu wawili, Magician Presenter x Spiderman wa Bongo. Hatari sana.